Wakati huo, hebu funika macho niombe kwa ajili ya neno. Baba, libariki neno lako, watoto wako wapone, wafunguliwe kupitia neno la uzima, ni katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Basi leo ninaenda kukufundisha vitu fulani ambavyo wale waliotangulia muda mrefu walishafundishwa, lakini leo watafundishwa kwa ufunuo tofauti. Amen.
Amina.
Leo ninafundisha somo ambalo watu wa hapa tulishafundisha sana, lakini leo nitafundisha kwa ufunuo tofauti. Ni somo leo tunaenda kuangalia faida za kutoa fungu la kumi na hasara usipotoa fungu la kumi. Watu wengi wako hapa, tumewapokea wapya, wanatoa fungu la kumi, lakini hawajui fungu la kumi manake nini, lakini pia hawajui faida ya fungu la kumi manake nini. Leo tunaenda kuangalia kwa ufupi fungu la kumi manake nini. Utasoma kitabu kile cha Malaki ukiwa nyumbani 3:7-11, lakini mimi naomba nisimamie mstari ule mmoja wa mwisho 11. Kama unaweza ukapasoma popote sawa, usipasome. Nisomee ile Malaki kwanza, alafu tutaenda kuangalia hasara za kutokutoa fungu la kumi na faida za kutoa fungu. Ukishajua utakuwa mwalimu kwa mwingine kesho. Nisomee hapo Malaki 3:7-11.
Malaki 3
Biblia inasema nini?
Tasoma. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande,
Huyo ni Mungu anasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande na mmeacha maagizo yangu.
mkayaacha maagizo yangu wala hamkuyashika.
Tena sio hamkuyashika na hamkuyatenda, hamuyafanyi.
Nirudieni mimi
Sasa anakuambia basi nirudieni mimi leo, kwa sababu mimi ni Mungu mwenye huruma,
nami nitawarudia ninyi, asema Bwana.
nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Lakini ninyi mwasema.
Ukiona samani, ukiona mahali popote anasema panajieleza hapo, anasema asema Bwana wa majeshi, tafsiri yake ni Mungu anasema.
Amina,
Kwenye Biblia yako ukiona mahali popote panasema asema Bwana wa majeshi, maanake ni Mungu alikuwa anasema na wanadamu.
amina.
Endelea mtu wa Mungu.
Lakini ninyi mwasema,
Lakini ninyi wanadamu mnasema turudi kwa namna gani?
turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, ni swali Mungu anawauliza wanadamu. Je, mwanadamu anaweza kumwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi,
Lakini hao wanadamu wanamwibia nani?
Mungu.
Mungu wanamwibiaje?
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema kwa namna gani mmeniibia?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na dhabihu, yaani fungu la kumi na sadaka.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Kumbe mtu yeyote asipotoa fungu la kumi anakuwa anaishi kwenye laana. Sasa mimi leo ninataka nikufundishe faida za kutoa fungu la kumi na hasara za kutokutoa fungu la kumi. Tuendelee hapo ulipoishia.
maana mnaniibia mimi,
Maana ninyi mnaniibia mimi.
naam taifa hili lote.
Naam. Sio ninyi tu, hadi makanisa mengine wanaiba mafungu ya kumi, wanakula mafungu ya kumi. Ndio anasema hii ni taifa lote. Kule Marekani kuna watu wanakula mafungu ya kumi. Kule China kuna watu wanakula mafungu ya kumi. Kule Kenya kuna watu wanakula mafungu ya kumi. Ndio anasema hili taifa walinaniibia mimi. Mimi Mungu.
Mstari wa 10 unasema, leteni zaka kamili ghalani.
Sasa Mungu ni wa huruma, anasema leteni zaka kamili. Yaani usitoe kama umepata 1000 unatoa 500. Toa kamili 1000. Kama ni 1000 maana yake umepata 100,000, fungu la kumi 10,000. Usitoe shilingi 5,000, toa 10,000, ndio pasenti halali. Hiyo ni sheria. Amen.
Amina.
Ndio.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
Sasa ili kiweje unatoa fungu la kumi niweje? Ili kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni ipi? Ni hapa.
mkanijaribu kwa njia hiyo,
Ambapo watumishi wa Mungu wanakutana, wageni mbalimbali wanakutana, watumishi mbalimbali toka kona mbalimbali wanakutana kwa ajili ya kujenga ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Yes.
Nyumbani mwa nani? Mwa Mungu.
Mwa Mungu. Yes.
Leteni chakula ili kiwango ghalani mwa Bwana mjae chakula, ili wageni wanapokuja wasinungunike, ili wawabariki.
Amina.
Twende.
Mkanijaribu kwa njia hiyo,
Sasa Mungu anasema hebu nijaribuni kwa namna hii, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi,
Nijaribu kwa namna gani?
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
Mnijaribu kwa namna hii muone kama mimi Mungu sitawafungulia madirisha ya mbinguni hata mshangae.
kuwamwagieni baraka
Nitawamwagia baraka za Mungu hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Kumbe Mungu anataka umjaribu katika ile sehemu ya kumi, umjaribu katika kutoa ile sehemu ya kumi, ili akushangaze kwenye ile kazi ya mikono yako, kwenye maisha yako akushangaze.
11 inasema
11 nasema hiyo ni moja ya faida. Hiyo 11 naenda kusoma ni moja nini?
ya faida.
Yaani moja ya faida ambayo mtu ukiwa mwaminifu kutoa fungu la kumi ni moja ya faida hiyo 11 nayosoma. Soma.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
wala hata haribu mazao,
tena hata haribu mazao unayopanda, wala mzabibu unaopanda,
wala mzabibu hautapukutisha matunda yake
wala matunda yake hayatapukutika,
wakati wake katika mashamba,
wala mashamba yako hayatapukutishwa, asema Bwana.
asema Bwana.
Maana yake kwamba Biblia inasema nitamkemea yeye alaye. Ni nani huyo? Shetani, joka, yule aliyelaaniwa, Ibilisi, yule joka la zamani.
Shetani.
Anasema atamkemea yeye alaye, maana ni shetani. Kwa maana akija kwenye watoto wako atamkemea, akija kwenye ndoa yako atamkemea, kwa sababu wewe ni mwaminifu kutoa sehemu ya nini? Ya kumi.
Ya 10,
Na nikwambie kitu, kuna utofauti kati ya fungu la kumi na shukrani na sadaka. Sadaka ni sadaka, shukrani ni shukrani, fungu la kumi ni sehemu ya kumi. Tunaposema fungu la kumi ni sehemu ya kumi. Mfano, umepata shilingi 1000, ile sehemu ya kumi ni ngapi?
100.
100,
Ni ile 100 tu. Ile kitu cha kumi ni sehemu ya ngapi?
Ya Mungu.
Ya kumi. Ile 100, ile 100 inayofunga shilingi ngapi? Ukamilisho wa nini? Wa ile fedha. Kwa maana kama ni shilingi 1000 inayofunga pale ni shilingi ngapi?
100,
Ni 100. Katika hiyo ili iwe 100,000, inayofunga pale iwe 100,000 ni shilingi ngapi?
10,000
Maana ile 10,000 sio ya kwako, ya nani?
ya Mungu,
Ili inayofunga kwenye ikamilike kuwa 500,000 ni shilingi ngapi? Yaani wewe yaani ile tuseme katika 1000 ni shilingi ngapi?
100,
Katika 2000 ni shilingi ngapi?
200,
Katika 5,000 ni shilingi ngapi?
500,
Katika 20,000 ni shilingi ngapi?
2,000,
Kwa maana katika 1000 ni shilingi ngapi?
100.
Ile katika 10,000 shilingi ngapi?
Katika 10,000, 1,000,
1000.
1000. Kwa maana ile ya kumi ndio inayofunga. Sasa nataka nikwambie, kuna wakati tunafundisha sana habari ya fungu la kumi, lakini hatukufundisha habari ya faida. Unapata faida gani? Petro alisema, Yesu, nimeacha vitu vyote nimekubali kukufuata wewe Yesu. Nitapata faida gani nikikufuata? So Yesu, Petro alimuuliza Yesu.
Yes.
Sasa hata wewe unatakiwa uniulize, Pastor Nyundo, baba, wewe umesema tutoe mafungu ya kumi kwa uaminifu, na kama nimepata 10,000 maana yake nataka nitoe elfu ngapi?
1,000.
1,000 kwa uaminifu, usitoe 500, maana yake hiyo ni batili mbele za Mungu. Unatakiwa utoe shilingi ngapi?
1000.
Katika 10,000 1,000, usitoe 500. Sasa unatakiwa uniulize, baba, unasema nitoe kwa uaminifu, nitapata faida gani? Mimi nikitoa nitapata faida gani? Amen.
Amina.
Usikubali jirani yako alale, kama anasinzia unamshtua kidogo. Amen. Sasa hebu twende tukaangalie, tuanze na hasara. Tuanze na hasara. Usipotoa fungu la kumi, hasara za kutokutoa fungu la kumi. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15. Nishikie Biblia hiyo. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15 mpaka 68. Nisomee pale. Hizo ni hasara.
Hizo ni hasara za mtu asiyetoa fungu la kumi, na ukifuatilia hizi hasara lazima zinamkuta.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15.
Nisomee haraka kidogo.
Lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti
Lakini itakuwa utakapokataa kusikiliza sauti ya Mungu,
ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo
wala usitake kuyatimiza yale mafundisho unayofundishwa, kitatokea kitu gani?
na ni kuagizayo hivi leo, ndipo.
Nisomee vizuri kabisa.
Lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake
Ndio. Kumbe unatakiwa kutii mpaka amri zilizowekwa.
nikuagizazo hivi leo,
Ni kuagizazo hivi leo.
ndipo zitakapokujia laana hizi zote na
Angalia sasa, mtu huyu akikataa kutoa fungu la kumi, anasema laana hizi zitakujilia. Laana zitafanyaje?
Zitakuijia.
Laana gani hizo?
utalaaniwa mjini,
Utalaaniwa mjini. Hebu twende taratibu. Unakimbilia mjini kwenda kupambana, utapambana, sijui utafanya mgambo, utalinda, sijui utalima vinyungu, utatembeza kila aina ya biashara, lakini anasema utalaaniwa mjini, kwa maana kila unachogusa katika pale mjini kitalaaniwa. Ukiuza mitumba itakataliwa, inakuwa imelaaniwa, kwa sababu huyu mtu anakula vitakatifu. Fungu la kumi linaitwa takatifu, kwa maana kila anachokuwa anagusa kinakataa, kwa sababu anakula fungu la nini? La kumi. Twende
utalaaniwa mashambani.
tena. Atakikimbilia mashambani, kijijini, sasa atalaaniwa, kwa maana hatafanikiwa. Akilima mahindi yananyauka, ya jirani yake yamestawi. Analima mboga za kwake, zile mboga zake zile zinaliwa na wadudu, za jirani yake haziliwi na wadudu. Unalima maboga yanakuja yanaliwa na madumadu, lakini jirani yako mambo yanastawi. Kwa maana laana inakuwa inamfuatilia mtu huyo. Hizo ni hasara za kutokutoa fungu la kumi. Anasema utalaaniwa mjini. Namba moja kabisa ilikuwa ni ile kwamba atamkemea yeye alaye, atamkemea alaye kwa watoto wako, atamkemea alaye kwa mume wako, atakataa, atakemea alaye kwenye mazingira yoyote. Lakini namba mbili amesema anasema ataachilia laana mjini. Ukikimbilia mjini unakutana na laana, ukienda kijijini unakutana na nini? Na laana.
Litalaaniwa kapu lako na chombo chako
Sasa angalia sasa, mwana wa Mungu, hizi ni hasara. Hizi ni hasara za mtu asiyetoa fungu la kumi. Kwa maana kuna wakati analaaniwa mpaka kile chombo anachokandia unga, yani kinachobeba unga. Kwa maana lile kapu ambalo abidi ale peke yake yeye na familia yake, wachawi na wenyewe wanaenda wanachota unga mle. Hujawahi kukutana na zamani zile watu walikuwa wanasema kwamba ili unga unga tunasaga mapema, lakini unaisha.
mapema.
Ili usiishe mapema wanaweka kaa la moto mle ili mtu wachawi asifike kufanya nini?
Kuchota
Lakini ule unga wanakuta tena umefanyaje?
pungua.
Umepungua. Hizo ni laana kwa mtu asiyetoa fungu la kumi, anakula unga na wachawi. Unaweza ukapika mboga pale, idadi ilikuwa kilo moja, ukitoa nusu, nusu imeliwa na wachawi motoni. Sijui unanielewa? Weka vizuri simu hiyo. Amen. Yaani wewe utakuwa unapika chips pale za kula wewe na familia yako mshindi. Washatangulia wachawi wenzako wakapiga msosi pale. Hizo ndio hasara za kula fungu la kumi. Naomba utulivu.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako.
Achana na hayo, utalaaniwa uzao wa tumbo lako, kwa maana tumbo lako lilitakiwa libebe maraisi, lilete wabunge, lilete mawaziri. Wanakuja watu majambazi kwenye tumbo lako, wanakuja majambazi, wanakuja makahaba kwenye tumbo lako, wanakuja watu wasiofaa, kwa sababu huyu mtu anakula nini? Fungu la kumi. Baada ya kuleta vitakatifu, utaleta vitu vya ajabu kwenye tumbo lako. Baada ya uzao wako kubarikiwa, unakuwa ni uzao uliolaaniwa. Unaelewa hicho kitu? Sasa leo ninakufundisha hasara za kula fungu la kumi. Usile hata mia. Usile hata nini? Yaani hata mia ya Mungu usile. Utasababisha matatizo. Umechukua sumu ya panya ya kutosha, unaenda kumwaga kwenye chakula wewe na Mume wako na watoto wako, una akili wewe? Eti kweli?
Haiwezekani.
Unachukua sumu ya kutosha, yani kama nusu hivi, unaenda kumwagia kwenye chakula mnachokula jioni. Mama vipi? Kweli? Mnapoona pale mkimwagia sumu hiyo?
Amponi.
Endelea, faida nani hasara?
Na uzao wa nchi yako,
Sio nini anasema hadi uzao wa nchi wako utalaaniwa. Yaani kila utachofanya wewe kwako kinakataa.
maongeo ya ng'ombe wako
Tena hadi ng'ombe zako zitalaaniwa.
na wadogo wa kondoo zako.
Hadi wale kondoo watalaaniwa.
Utalaaniwa uingiapo.
Utalaaniwa kila mahali unapoingia hivi umelaaniwa. Na kila unapotoka umefanyaje? Umelaaniwa. Kwa sababu tu unakula fungu la nini? La kumi. Ulikuwa unajua hayo mambo mwanangu? Watu wanachukulia simple. Nitoe nisitoe sawa. Kuna mwingine anatoa ili aonekane na mchungaji, sio uonekane na mchungaji. Yaani kimbia laana hizo kwa kuwa mwaminifu. Kimbia laana hizo kwa kuwa mwaminifu. Amen.
Amina.
Baba anagawa dozi ya nguvu leo.
Tunapona.
Inauma.
Anasema Bwana atakuletea laana na mashaka.
Nisomee haraka kidogo. Tena Bwana anasema kwa sababu fungu la kumi kazi yake kubwa ni ulinzi. Kwa sababu unakula fungu la kumi, Mungu ataachilia laana ya hofu na mashaka. Utakuwa ni mtu mwenye hofu na mashaka na kuogopa. Yaani utakuwa yani usiku, yani wewe ni mtu wa kuomba luweluwe, yani hauelewi, yani umuoga, hujiamini.
Hata na
Ukinisomea haraka nitakushukuru sana.
Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi.
Hapo tulishasoma. Mwisho wako utakuwa ni mbaya, mwisho wako utaangamia, kwa sababu wewe shingo yako umeshupaza, hautaki kugeuka. Naomba msomaji wangu soma tu ili tuende haraka. Ndio.
Kwa ule uovu wa matendo yako
Na kula kwa sababu uovu utakufuata, kwa sababu hauna ulinzi tena. Maana fungu la kumi kazi yake ni ulinzi. Kwa sababu unakula fungu la kumi, ulinzi haupo. Maana sasa uovu utakufuata.
Bwana atakuambatanisha na tauni.
Maana Bwana sasa atakuambatanisha na tauni. Yaani tauni tafsiri yake ni magonjwa. Magonjwa yatakuwa ni sehemu ya maisha yako. Fuatilia mtu anayekula fungu la kumi, maana magonjwa hayamwachi. Yako hivi, yako hivi, yako hivi, yako hivi, naye yako hivi. Kwa sababu anakula nini?
Fungu la 10.
Fungu la kumi ni security ya the all the family for you. Unapokuwa mwaminifu kwenye sehemu ya kumi, manake ni ulinzi. Haleluya.
Amina.
Ananielewa, punga mkono na unasema shalom.
Shalom.
Ubarikiwe na Bwana. Unapokea?
Amina.
Twende msomaji wangu.
Hata atakapokwisha kuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki, Bwana atakupiga kwa kifua kikuu.
Tena atakupiga kwa magonjwa ya ajabu, mojawapo ikiwa ni kifua kikuu. Unaposikia kifua kikuu ni ukimwi.